Hapa ni wapi? Watu wengi wanajiuliza kwa nini Senior Dave alikuwa anataka kushikwa? Kwa nini Senior Dave was under arrest? So wacha nikujibu hiyo swali. The reason why Senior Dave was under arrest, we only have one main reason. We only have one main reason, the reason why Senior Dave was under arrest. So wacha nikuelezee ndugu yangu. Remember, Senior Dave yeye ni mtu ambayo he want to keep on updating people what is going on. He want to update us to know what is happening and what is going on. Sasa na anaifanya na juu yanakosea, because what we want or what Freddy want or what government want or what Ibrahim want, they want to arrest this guy called Chorea ama wapige risasi akufe. Na so kulingana na Fred and Officer Jared, wanafikiria kuna kitu ambayo kinaendelea ambayo hao wenyewe hawajui. Because tuseme mimi unanitafuta, umekidnap baba yangu. No, ya, no. Nimekidnap baba yako, mimi ni gaidi, unanitafuta. Alafu yule mwenye ananitafuta anaongea na mimi kila siku. Manake juzi hapa ndio Senior Dave aliongea na Genge, ameongea na Maura. Jana akaongea na yeye. Na huyu ndio mtu ambaye tunamtafuta. Na unaongea na yeye. What will people think here? Watu wengi watadhani unatuchezea akili, ama kuna business gani inaendelea hapa, ama hii ni content watu wanatengeneza. Watu wengi watafikiria kitu kama hiyo, because the moment unaongea na gaidi ambayo the most wanted one, unatuonyesha nini? Unajaribu kusema sisi wenyewe askari ambayo tunatafuta huyu jamaa, unajaribu kutuambia kuna akili sana kutuliko, juu unaongea na adui wetu ambayo tunamtafuta, unaongea na mtu ambayo tunatafuta, na you are distracting, inaitwa aje? Distracting, inakuwa distracting. You are interfere with our investigation and you are risking our life. The moment umesema, the moment Fred say that Dave is risking their life, alikuwa anamaanisha anajua all moves. Talking to Senior Dave, Dave talking to Gaidi, Gaidi anajua our next move. That's why uliona Fred was so much bitter. And Fred was planning very nice thing under chini ya ground ya kwamba apeleke kitu hiki to Citizen, which is good night, good one. If the moment you take this thing to Citizen, apeleke picha zake kila mahali, picha zake, picha zake, this is the most wanted gaidi, the most wanted gaidi, apeleke picha yake kila mahali. Na huyu jamaa kila mahali ataenda hatakuwa na peace, na kila mahali ataenda atapigwa risasi na report itapigiwa report. Manake hata saa hii Officer Ibrahim is in danger. Ibrahim is in danger. Now who is putting these people in danger? Is Senior Dave. That's what you need to know. Senior Dave is putting their life in danger. Senior Dave pia ni mtu wa Kenya, ni binadamu. You need to get help. But before you get help, you need to protect yourself first. Protecting yourself inamaanisha hufai kuongea na gaidi ambayo anatafuta. Unafaa ukae kimya na vitu vyenu muweke kimya, kila kitu muweke kimya. And that's why we always say it's not a good idea for showing gaidi your next move. Hata mulifanya makosa sana kuonyesha mama ya Chorea mbele ya kamera. Mulifanya makosa kubwa sana. Mulifanya makosa kubwa. Ya hayo yote imeshatendeka. Being your father is not there, it doesn't mean sasa ufanye tu vitu ambavyo ita risk maisha yako.
So the main reason why you were arrested is because unaongea na gaidi ambayo anatafutwa. Unaongea na gaidi ambayo anatafutwa. Sina Dave, hiyo ndio makosa kubwa sana ulifanya. Bye bye. And let's meet to the next episode. Kwa wale huja subscribe, make sure umesubscribe YouTube channel so that any day, anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you.